Kindly tuchukue dakika chache chache, dakika mbili mbili juu watu ni wengi sana.
Bunge power. Bunge power. Nasimama hapa kama mwana youth. Na nimesikia wakubwa wetu wameongea, tena wameongea sana, pande wa serikali na pande wa upinzani. Lakini sijasikia mtu yeyote mkubwa ambaye ametuambia sisi kama youth tujiandae, tujiandae 2027. Nasikia tu mara oh twende maandamano, mara oh, mara oh mmeguza mali ya watu. Sasa nataka kuambia youths wenzangu, ni wakati wa sasa kujipanga. Tumeona plan A imekataa, kwa sababu tukienda maandamano ni hawa hawa wazee wanasimama wanasema ati vijana wetu, kuna wale mavijana waliingia wakatuibia. Kuna tu wale wazee wanasema mara wacha kupiga serikali. Ndio maana sasa tunasema hivi kama youth, tuko na another plan B. Plan B ni sasa enda chukua ID, jitengenezee. Tuongoje huyo mwenye tunataka kumtoa 2027. Lakini kusema ati mara oh tukimbizane hapa, hii haitatusaidia, itairudisha ekonomi yetu nyuma. Itaumiza jamii ingine, itaumiza pande ingine. Yule mzee mwenye anasema ati kijana aende barabarani, siku ya hiyo maandamano anajificha na mke wake na mtoto wake, anafurahia wakati yule mtoto mwingine wa mwenzake anakufa. Mimi mwenyewe nilishuhudia, tulikuwa tunaenda huko ati tunaenda kuingia State House, tuliona moto, tuliona moto. Na sasa ni wakati ambao sasa inafaa hata ukisimama hapa kama mzazi, tujaribu tuambie vijana wetu tupange plan B. Plan A ikikataa, tukue na plan B. Plan B ni sasa tuchukue ID tujitengeneze na hawa hawa Gen Z. Tumesoma, tunasema tumesoma na tena tumesoma vizuri. Gen Z tuanze na MCAs, MPs, juu tunang'ang'ana na huku juu, lakini tunasahau kuna wakora hapa chini. Jiulize, gavana wako anafanya nini? MCA wako anafanya nini? Before tufikie wale wanyang'anyao uwe wa juu, tuanze na hapa chini. Kuna wale wakora pusnyao wamejificha. Hawa magavana, hawa ma MCAs. Unapata kama sasa kuna manafasi. Kuna manafasi hapa za makazi, lakini hao ma MPs mabuzumbukuku hapo kwa nini? Unapata mtu hawezi ongelea MP juu anajua anakula na MP na ni mzee. Tuseme tu kweli. Tuseme tu kweli. Najua ukweli nauma, lakini unapata mtu anakula na senator, hata ipiga huyo senator, mtu anakula na governor, hata ipiga huyo governor, mtu anakula na MCA. Ni vijana, ni sasa wakati vijana tutoke nje tung'ang'anie hizo viti. Na kama ni campaign tuko tayari. Kijana akitoka tumpigi tu, tumkampenie. Ni hawa wazee tukitoka nje pia utasikia ati oh vijana ataenda kulewa. Oh vijana ataenda kufanya ukora. Wazee msitupime. Tuko tayari, tuko tayari. Vijana tutoke nje, twende IEBC tujiandikishe. Ndio maana unaona hata hapa kwa bunge utapata kijana na anafinywa na mzee mwingine juu anajua huyo kijana akiingia, kijana ni mwerevu, atamfinya mahali anakulia. Sisi huwa tunatoka, hata hii ingine nilitoka, lakini nimeona kuna hii trend ambayo imekuja. Kuna wale wazee ambao wanataka kunyakua, wanataka kutunyakua. Hatutakubali, na naomba jamii zote, iwe Mkikuyu, iwe Mjaluo, iwe Mkisii, iwe tribe zote, tutoke nje na tuseme dawe kwa hao wazee, dawe kwa hao wazee. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na tunaanza na MCA, tunaenda governor hivyo hivyo.
Words of wisdom. Sasa, yeah.
I want to say, Mr. Speaker, thank you for the chance.
Tafadhali tusikie vijana. Tusikie vijana tafadhali. Watu wakae chini. Can we listen to this young idea, new ideas?
So I want to start with Mr. Speaker, thank you for the chance you have given me. I